Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Afrika inazidi kupigania Kiswahili kiwe lugha inayozungumzwa katika mataifa yote 54.
Inshallah, inshallah.
Je, Kiswahili kitakuwa kipaumbele?
Vile vile mzee wangu, ukijijenga na hukumu ya aina moja utasababisha watu wajue matokeo.
Kwa sasa takriban Kiswahili kinazungumzwa na watu milioni 250 kote duniani. Asilimia 100 ya Watanzania wanazungumza Kiswahili. Dunia ikizidi kushangaa, rais wa kwanza wa Tanzania hayati Julius Kambarage Nyerere aliwaunganisha vipi Watanzania mpaka wa leo? Huku ndiko kumezaliwa Waswahili wanakokielewa kwa undani, akiwemo Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili.
Kwenye maisha yako pendelea sana kufikiria ukiwa peke yako, kisha yaamini maamuzi ya kichwa chako kuliko maamuzi ya mtu yoyote yule, hata kama ya babako mzazi. Chozi ni kiwakilishi cha maneno ambayo moyo hauwezi kuongea, na ukiona maharage yameiva basi jua mkaa umeteketea.
Hayati Mzee Kifaurongo mwenye misemo na nahau.
Shujaa wa meno kwenye fizi. Na siku zote bana, ukibeba mimba ya chuki kamwe hutozaa upendo.
Abdalla Ngereza, mwanahabari shupavu na pia mwandishi wa habari.
Ikiwa shauku yako ni kuliona anguko na mtikisiko katika umoja wenye ombo imara uliojengwa na pote fulani, kisha ukajawa na sururi fuadini mwako kwa mambo yao kudamirika kutokana na uhasama waliohasimiana, yumkini uhasama huo mpishi wake ni wewe. Tunakuacha kama ulivyo, kwa sababu niliwahi kutunga shairi nikasema, mwache yale mchele kuku matulaba yake, mwache yale mchele kwa haraka na makeke, mwache yale mchele kwa kuwa hatima yake naye ataliwa kwa wali. Mwache yale mchele audodoe uishe, mwache yale mchele wala usimfurushe, mwache yale mchele kisha nikuhabarishe naye ataliwa na wali. Mimi ni Kibirikizi Mtunduizi Abdallah Ngereza wa Dar.
Dennis Mpagaze, mwandishi wa vitabu vya tamthilia na riwaya.
Huwezi kurudi nyuma na kubadili mwanzo mbaya, lakini unaweza kuanzia hapo ulipo kubadilisha mwisho mbaya. Usiruhusu jana itawale sana leo yako. Usibebe jana mbaya kwenda nayo kesho. Ngoja nikwambie, kufeli sio kinyume cha kufanikiwa. Kufeli ni mafanikio yenyewe. Waliofanikiwa sana ni wale waliofeli mara nyingi. Ukitazama mbele unakokwenda, kuwa na imani kwamba utafika. Ukiwa na imani hata ndogo kama mbegu ya haradali, utaweza kuhamisha milima, alisema Bwana Yesu.
Joram Nkubi, mpenzi wa Kiswahili.
Katika mambo ya ndemi na mathathi, Mfalme Daudi aliwahi kukumbwa na nadama mara baada ya kumchukua mke wa Urio, jamadari wake mwaminifu, akamtenda inda na tadi, akamtenda makri na tara. Baadaye alipogundua amefanya kosa, alikumbwa na nadama. Nadama ni nini? Nadama ni masikitiko au majuto mtu anayokuwa nayo mara baada ya kugundua amefanya kosa, amefanya jambo lisilofaa. Sasa anakumbwa na nadama.
Nchini Kenya, walimu wanazidi kutia mnazo kuhakikisha Kiswahili kinapaa. Mwalimu Wala bin Wala kila kunakokucha anaamuka na hadithi mpya na mbinu mpya ya kuhakikisha Kiswahili ki kipaumbele.
Siri kubwa sana hakuna. Uwezo wa mwanadamu na kila mwanadamu umo ndani ya mwanadamu mwenyewe.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Ukishagundua kwamba una uwezo wa kutenda jambo fulani na kitu fulani, jitokeze, tenda, tekeleza, watu wataona matokeo. Mradi tu kile unachokiandika kiwe na sababu fulani, lengo fulani, utatimiza. Kila mtu ana uwezo wake, kila mtu ana talanta. Kwa hivyo hakuna siri cha ajabu sana.
Kizungumkuti kinakuja hapa ambapo tunapozidi kulikaza Kiswahili kuwa kipaumbele, kunao wanaozidi kuamka na vijilugha kunakokucha. Ulijua vipi kupika ugali?
Ndivyo hivyo utajua kuipika Kiswahili. Finikeni kombe mwanaharamu apite, acheni nifanye kilichonileta hapa. Soma Kiswahili, Kiswahili kinalipa na kufungua ajira ndugu yangu. Utauza biashara yako vizuri, utakuwa mwalimu, kama mwimbaji nyimbo zako zitaheshimiwa ikija kwa heshima ya lugha ya Kiswahili. Soma Kiswahili mwanangu, uzidi kupaa, tuhakikishe Kiswahili ki kipaumbele. Siku zote ninasema ukiganda ganda wewe, acha mawazo ya tembee, na ukijiona huna kasoro basi jua kasoro yako ni kujiona wewe huna kasoro. Njia ya mafanikio ni njaa peke yake. Jikaze mwanangu, utafaulu, utafika unakokwenda, manake Mwenyezi Mungu hamwachi mja wake. Mimi ninaitwa Sylvester Kisia. Karibu kwenye kipindi la Jembe la Mwanafunzi, tunoe ubongo sehemu ya pili. Jembe la Mwanafunzi.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.